Mvua, mbali na kuna baadhi ya athari za mvua, lakini mimi nitaenda kuzungumzia kwa upande wa faida za mvua, si ndio? Kwa upande wangu mimi mvua ina faida kubwa sana katika mazingira yetu. Kitu cha kwanza, mvua ndo chanzo cha ukuaji wa mimea, tunalijua hilo, si ndio?
Ndio.
Na kitu kingine, mvua inasaidia kuzalisha maji, inasaidia kutupatia maji ambayo yale maji tunaenda kuyatumia katika matumizi ya nyumbani. Tunatumia mvua, tunatumia maji yatokanayo na mvua labda katika kuoshea vyombo, tunatumia kuoga, kufua nguo zetu wenyewe ili tuwe nadhifu. Kwa hiyo mvua ina faida kubwa katika mazingira yetu.
Na kwa upande wako kaka Kevi?
Mvua ina faida kubwa kwa watoto, kwani mzazi anaweza akakuta shughuli zake ni za kilimo. Mvua inapokuja mazao yanaweza kustawi, na hayo mazao mzazi anaweza akauza, akaweza kumsomesha mtoto wake, akaweza kumnunulia madaftari, au anaweza kama ndo kwanza anaenda kidato cha kwanza, kuna gharama nyingi sana ambazo zinatokana pale. Kwa hiyo mvua inapokuja inamsaidia mzazi, kama kulikuwa kuna mazao amepanda anavyostawi, yule mtoto mzazi anaweza akauza na mtoto akaweza kwenda shule.
Dada Uwezo, ongezea hapo kidogo kwenye faida za mvua.
Naweza kuongezea kwa mvua ina faida kubwa kwa sababu nimesema mvua ina faida nyingi katika mazingira tunayoishi, kwa upande wetu sisi watoto, hata kwa wanajamii wengine. Mvua pia, hii mvua ni chanzo cha ajira. Tunasema ni chanzo cha ajira kiaje? Hii ni kwa sababu tunajua mvua ndio chanzo cha mazao kukua. Kwa hiyo yale mazao yakishakuwa vizuri na huyu mkulima ambaye amelima yale mazao anaenda kuyachukua mazao yake, anachakata, mwisho wake amejipatia ajira kupitia mvua. Ndio hivyo tu.
Asante. Na mimi kwa upande wangu hapo nina cha kuongezea, lakini pia inatusaidia katika sisi mambo yetu binafsi. Mfano mvua inaponyesha unakuta kuna katika kipindi cha kiangazi unakuta maji hayapo sana. Kwa hiyo mvua inaponyesha inatusaidia katika sisi kupata maji. Watu wanakinga maji na wanapata kujitumia, yani namna wanavyotaka wenyewe wanatumia hayo maji. Na msikilizaji, kama unafungulia redio yako, kipindi hewani kipindi cha WATOTO BAMBAM kinachopatikana Afya Radio 96.9 kinachokujia siku ya Jumamosi muda na wakati saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Na ukumbuke kuwa unatuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0782 623 362. Ututumie ujumbe wako mfupi utueleze kuwa katika kipindi hiki cha mvua unapata faida gani, na katika kipindi hiki cha mvua jamii yako inashiriki vipi katika kumlinda mtoto kiafya, lakini pia kwa usalama. Na utueleze katika kipindi hiki cha mvua unaweza ukatueleza namna unavyoelewa wewe watoto afya zao zinakuaje huko katika kipindi cha mvua sehemu uliopo, na jamii inashiriki vipi katika kuhakikisha afya na usalama wa mtoto.
Faida za mvua ndio tulivyozielezea. Mvua inaweza kumsaidia mtoto katika hata yale maji anaweza akafulia akaenda safi, nguo zake zikae safi.
Kwa upande wako dada Uwezo, unaweza kaniambia athari za mvua?
Mbali na kuwa mvua ina faida, pia hii mvua ina athari. Vizuri kwanza dada Diana kwa kuuliza hilo swali. Ninaweza kutaja baadhi za athari ambazo zinaweza zikatukumba sisi kama watoto katika kipindi hiki cha mvua. Athari ya kwanza ya mvua, athari ya mvua, mvua inaweza ikasababisha magonjwa ambayo magonjwa yanayotokea na magonjwa yatokanayo na kipindi cha mvua. Mfano hayo magonjwa, kuna kipindupindu ambacho hichi kipindupindu kinasababishwa labda katika kipindi cha mvua kama pale nilivyoongelea, unakuta labda matunda yamedondoka kwenye miti, alafu yakishadondoka unakuta labda kuna baadhi ya watoto, mtoto anachukua lile tunda, haoshi, afanye nini, anafuta tu na nguo anakula, mwisho wa siku anapata kipindupindu. Gonjwa lingine ni kuhara, alafu kuna malaria. Hii malaria inatokea pale ambapo wakati wa mvua ikiwa inanyesha, kuna majani labda yanakuwa yanaota majani yale marefu, ambapo yale majani marefu ndo labda makazi ya mvua. Alafu tena unakuta labda kuna mabwawa yanajaa. Yale mabwawa yakishajaa, pale juu ya mabwawa ndo mbu wanatengeneza nini? Wanatengeneza utando, ndo yani wanatuama pale, wanakuwa wanazaliana pale. Gonjwa lingine ni maambukizi ya ngozi. Mvua inapotokea kuna baadhi ya magonjwa kama maambukizi ya ngozi, labda unakuta mtoto anatembea na kanyaga maji anapata fangasi, fangasi ile ya miguu, na unaijua? Nahisi ushai kuipata kwenye mvua. Alafu gonjwa lingine kuna Maambukizi kwenye mifumo ya upumuaji. Unaweza ukakuta labda kuna baridi kali, alafu mtoto unasikia anasema kifua kinaniuma, kifua kinaniuma. Hiyo yote ni kwa sababu ya baridi, na hiyo baridi inapelekea na uwepo wa mvua. Kwa hiyo mvua ina athari katika mazingira yetu. Kitu kingine, mvua inaweza ikasababisha mmomonyoko wa udongo. Labda tuseme mvua ikiwa nyingi, kwa mfano mimi sehemu ninayotokea, kuna jana, siku ya jana ilinyesha mvua ambayo ni mvua iliyoambatana na mawe, zile barafu tunasema ni mawe. Hiyo mvua kuna baadhi labda ya maeneo inaweza ikasababisha mmomonyoko wa udongo mvua ikiwa ya kiasi kikubwa. Kwa hiyo mbali na kuwa mvua ina faida, pia mvua ina athari.
Kwa upande wako kaka Kevin, unaweza kaniambia athari za mvua?
Ndio. Dada Wezo ametaja athari nyingi sana, lakini ameweza kusahau athari moja kubwa sana katika jamii. Inaweza ikasababisha uharibifu wa miundombinu, na unakuta shule iko kwenye bonde karibu na mto, kwa yale madarasa ambayo yako karibu na mto yanaweza akapelekwa na maji, ule ukuta ukaweza kuanguka na madarasa yakaweza kupungua. Na mbali na hayo unakuta kuna ile mito, kuna madaraja, yale maji yanaweza yakajaa kalifunika mpaka daraja, mtoto akashindwa kupita, na mtoto anaweza akapita hapo akaenda na maji akawa amepoteza maisha. Na pia hata kwenye hapo hapo uharibifu wa miundombinu, lile daraja linaweza likabomoka, lile eneo likabaki wazi, hata pia makazi ya watu yanaweza yakapotea. Na bado kuna athari ile mkuta mtu kalima katika maporomoko, kuna mlima alafu hapa chini kaweka matuta yake au kalima tu kawaida. Kwa hiyo unakuta yale maji yanavyoshuka chini, yale mazao yanaenda kwenda na chakula kinaweza kupotea.
Labda nimkumbushe hapo kaka Kevin, kuna kitu na wewe umesahau. Kuna baadhi ya magonjwa kama vile typhoid, ambayo typhoid inawakumba watoto wa asilimia kubwa. Tunapozungumzia typhoid ni ule ugonjwa wa kichocho unaosababisha na mtoto kwenda kuchezea maji machafu. Tunajua asilimia kubwa ya watoto wenzetu katika maeneo ya mtaani huko, labda mtoto amekuta maji ametuama sehemu, alafu yule mtoto anafika anaanza kuchezea yale maji, ambapo yale maji akiyachezea atamsababishia ugonjwa unaoitwa kichocho, ambacho hicho kichocho kina athari kubwa katika huyo mtoto. Na kitu kingine inaweza kumsababishia yeye akapata magonjwa kama vile wanasema labda tuseme anaweza kupata vifo. Tumeshasema mvua inasababisha mmomonyoko wa udongo. Katika mmomonyoko wa udongo tunaweza tukakuta labda imeharibu baadhi ya miundombinu. Mtoto pale anapokuwa anatembea labda ametembea vibaya, anateleza, mwisho wa siku anaweza akawa mlemavu au akafa.
Na pia nataka niongezee au niwashauri watoto wenzangu katika kipindi hiki cha mvua asipende sana kuogelea katika madimbwi ya maji. Madimbwi hayo yanaweza yakawa yameongezeka kina tofauti na ilivyokuwa anajifikiria, inaweza kusababishia kifo. Au
Asante sana kaka Kevin, lakini mimi pia naongezea hapo kwenye vifo, inaweza kusababisha vifo sawa. La, kuna kipindi kuna mvua ilinyeshaga kama sio mwezi wa 7 ni wa 8. Mvua ilivyonyesha pale Kiloleli, kuna mtoto alidondokiwa na ukuta na akafa. Na jana nilisikiza taarifa ya habari kuwa kuna mvua ilionyesha jana hiyo hiyo imeua watoto watatu ambao walikuwa wamelala na ukuta ukadondoka ukawaua wale watoto.
Ndio dada Diana, pia hapo kuna uharibifu wa miundombinu kwa sababu wale watoto walikufa bado na hiyo makazi yao iliporomoka, afu mwisho wa siku miundombinu ikawa imeharibika. Na hapo tena kuna yani inatia watu gharama.
katika kipindi cha mvua watoto wanaweza kufanyiwa ukatili wa kingono, kwani mtu anaweza akaona hii ndio fursa, mtoto huyu wa kike au wa kiume tu kapita pale mvua inanyesha, anaenda kujikinga hata kwenye jumba, anakuta kuna wale watu wasiokuwa na maadili, anawakuta mle, basi wakimuona mtoto wa kike wanaweza hata wakambaka, kama ni mtoto wa kiume wakamlawiti, inaweza kampelekea magonjwa.
Kwa upande wako dada Uwezo.
Kwa upande wangu mimi, vitendo vya ukatili vinaweza kumkumba mtoto katika kipindi hiki cha mvua. Kwa hapa nitazungumzia kwa upande wa watoto wa kike. Labda unaweza ukakuta kikundi cha wavulana wamekaa wanaongea, unakuta labda anapiga soga, unakuta mmoja anasema yani katika hiki kipindi cha mvua labda akipita dada mmoja mimi napita naye geto. Kwa hiyo unakuta watoto wanajiingiza na vishawishi, labda mvulana unakuta anamdanganya ili mradi tuende naye geto, anasema mimi nataka niende nikasikie joto. Alafu anamuingiza yule mtoto kwenye vishawishi, ambapo vile vishawishi vitamkumba yule mtoto, na yule mtoto ataweza labda akapata mimba kwanza wale watoto labda kuanzia miaka 10 5 pale 14. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha mvua wazazi inatakiwa wawe makini na watoto wao na wawaelimishe watoto wao. So yani mtoto tu anazurura ovyo ovyo, anazurura bila sababu. Utashangaa mara anatoka anaenda dukani, yani hana kitu cha kwenda kununua. Kwa hiyo kuna athari zinazoweza kuwakumba watoto katika hiki kipindi cha mvua.
Na pia hapa na cha kuongezea, hata walimu wanapoona dalili za mvua wasiwaruhusu watoto waweze kwenda nyumbani, wasubiri mvua iweze kukata, au kama mvua haikati basi wawatangazie wazazi. Kama hata kuna waga wanapitisha, mtu anatangaza kwenye ile wanaitagaje ile ambao vipaza sauti, anapita mtu mtaani kule anatangaza, jamani, kama una mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6 hivi anakuwa bado hajajielewa vizuri, aweza kama darasa la 5 hivi anakuwa bado hajajielewa vizuri, aweze kumfuata shuleni, asiende kuchezea maji.
Vipaza sauti.
Anakuta eneo lina mtu linaweza kwenda, anaweza akapita kwenye yale maji, anaweza kwenda na kupoteza maisha. Na pia hapo kwenye mtu anaweza akawa na lengo la kumsaidia. Kwa hiyo kama una lengo la kumsaidia mtoto, msaidie tu, usiweze kumfanyia ukatili.
Sawa, lakini pia hapo mimi nina cha kuongezea hapo kwenye ukatili wa kingono. Ndiyo, tunaona kabisa hapo tunakuwa watoto tunatembea, hata unakuta wazazi hatujatununulia mwamvuli au mvua ni kubwa. Kwa hiyo mtoto anaitwa anaenda kujikinga pale, na kishajikinga yule mtu anaweza akamlawiti. Lakini pia kuna upande wa vifo. Kumbuka mtoto ana haki ya kuishi. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anafanya hivyo vitu, mvua ikamnyeshea hata kubwa, hana uwezo wa kufa, maana kumbuka mvua inaua, si ndio? Anaweza akafa yule mtoto na akapoteza maisha. Lakini pia kuna ongezeko hapo kwenye ukatili wa kingono, naweza nikaongezea pia, kwa mfano mzazi amelima mazao yake yakaharibika na mvua, kutokana na mvua kali, anaweza mtoto akashawishiwa ili apewe chakula, ukuta mzazi hana hata pesa, apewe chakula, na akishapewa chakula yule mtu anamwambia kwamba siwezi kukupa chakula bila kwa mfano kumlawiti au kumbaka. Kwa hiyo akishamlawiti na kumbaka, mtoto yule anakuwa ameshafanyiwa ukatili. Na una cha kuongeza kaka Kevin?
Ndio nacho watoto wanaotusikiliza wasidhani kwamba kila mtu anayemhitaji ajikinge kwenye kipindi cha mvua na lengo la kumfanyia ukatili. Kwa hiyo asije akakataa akiambiwa njoo jikinge, asije akasema nilisikia kwenye redio anasema watanilawiti, kwa hiyo anaweza akakataa. Hamna. Kwa hiyo unatakiwa ukajikinge sehemu ambayo kabisa unajua hapa hivi nikienda haiwezi kunifanyia ukatili.
Labda na mimi nikazia hapo hapo. Mtu unakuta labda amekuita mtoto njoo jikinge, nenda kajikinge na angalia na yule mtu aliyekuita. Sio kwamba eti kila mtu anayekuita njoo jikinge ana lengo zuri, lakini pia ukiangalia labda ni mama kabisa, unaona anaweza kunizaa na kuita hata njoo jikinge, nenda kajikinge ili kuhakikisha kuwa unakuwa salama, kwa sababu unaweza labda unakoelekea mbele kule labda kuna maporomoko yametokea, na yale maporomoko yaliyotokea yanaweza yakakusababishia wewe athari kubwa. Unaweza yale maji ambapo unapita unakanyaga yakakusababishia magonjwa ya ngozi kama fungus. Labda unaweza yale maji unayokanyaga pia yakakusababishia typhoid ambayo ni kichocho.
Asante. Lakini pia mimi hapo nina cha kuongezea, mtoto kutaongezeka kwa wimbi kubwa la watoto kutokwenda shule na watoto kuzagaa mitaani. Yaani mtoto atakosa haki yake ya kupata elimu. Kumbuka mtoto ana haki ya kupata elimu, si ndio kaka Kevin na dada Uwezo?
Ndio.
Ehe, kwa mtoto atatoroka kutokana na umaskini wa mzazi. Mzazi unakuta alikuwa amelima vitu vyake, nyumba ikadondoka, akapata tena msiba, bado kuna hiyo mazao yake yameharibika na mvua. Kwa hiyo yule mtoto anaweza akaacha shule kutokana na hana vile vifaa vya shule.
Hapo na cha kuongezea, ukienda kujikinga kwenye nyumba ya mtu usikubali anakuita umejikinga sebeni, mara akwambia twende chumbani, twende wapi. Kwa hiyo inabidi ujiongeze, nimekuja kujikinga sijaenda chumbani, akawa anakuitaita njoo chumbani, njoo tulale. Kwa hiyo amekusaidia. Unavyoona hivyo viashiria unaweza ukakataa ukasema mimi nabaki hapa hapa tu sebeni.